Jinsi ya rohoni kwa imani katika damu ya Yesu. Amen. Amen. Naomba uketi mbele ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, leo ni siku yetu ya kwanza ya semina, na ninawakaribisha wanaotufuatilia kwenye akaunti ya YouTube. Tumepata neema ya kuwa na semina hii na tuna ujumbe unaosema vita ya miungu juu ya hatima yangu. Kwa hiyo kila mtu ana hatima yake. Kwa hiyo tutajifunza na kuangalia vita ya miungu juu ya hatima yako binafsi. Popote unapotufuatilia kwenye taifa lolote, eneo lolote, ungana nasi kwa ajili ya mafundisho haya pamoja na maombi. Lakini kama unahitaji ushauri, unaweza ukanifuatilia kupitia namba ya simu 0713054477. Ikiwa uko nje ya nchi, anza na jumlisha 2557 na inaendelea hapo 713 0 7 jumlisha 255 713054477. Ni namba ya WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya nchi ya Tanzania. Namshukuru Mungu tumepata hii nafasi na tunatamani kuendelea zaidi, na wale ambao mnatufuatilia pia Facebook Live, eneo tulipo kuna changamoto ya network, kwa kuna wakati naweza ikakata kidogo. Tunatamani mtupate vizuri, lakini tuko eneo ambalo kuna network iko kwa shida kidogo. Kwa hiyo mtuvumilie kwa udhaifu utakaotokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tuingie kwenye ujumbe wa semina yetu siku ya kwanza. Kwa wale ambao tulikuwepo kanisani jana, ibada asubuhi tulipata kwa sehemu, lakini leo tunaanza rasmi pamoja na wale ambao hawakuwepo jana. Ya ujumbe tunasema vita ya miungu. Vita ya miungu juu ya hatima yangu. Kitabu kile cha Zaburi 139. Zaburi ya 139, na tutaangalia mstari ule wa 13 hadi 17. Neno letu la msingi ambalo litatupa mwanga na mwongozo kwamba vita ikoje, lakini pia tunatokaje. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chooni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mstari inafunua uumbaji wa mtu. Mungu anapoumba mtu, sisi tunajua tu Mungu akamuumba Adamu, lakini kwenye kitabu hiki cha Zaburi tunaona kitu kipana ambacho Mungu alikiumba alipomuumba Adamu, na pia kuna kitu kipana ambacho Mungu amekifanya aliponiumba mimi. Ndani ya uumbaji Mungu anaumba na maisha ya mtu, anaumba na hatima ya mtu. Na tumeona kwamba hatima ni nini? Hatima ni kufunua sababu ya mtu kuumbwa. Yaani tunaposema hatima, Ni sababu ya mtu kuumbwa, lakini hatima ni kusudi la Mungu ndani ya mtu. Lakini pia hatima ni maisha ya mtu jinsi yalivyo, lakini hatima ina mwisho wa mtu. Kwamba tunaposema hatima, Mungu alipomuumba mtu aliumba na hatima, na ndani ya hatima, yani hatima inafunua sababu ya mtu kuumbwa, lakini hatima ndani yake imebeba kusudi la Mungu ndani ya mtu. Lakini ndani ya hatima kuna maisha, na maisha ni vile unaishi, sio tu kumtumikia Mungu, lakini ni maisha. Wewe umeumbwa duniani, utakula nini, utavaa nini, utafanya kazi gani? Maisha ni ile hali ya kawaida ya mtu, yote inafungwa ndani ya hatima. Lakini hatima inaelezea uko hapa, lakini utaishije, lakini mwisho wako utaishia wapi? Sasa hapa tutaangalia vipengele hatima tu kwa upana. Sitagusa kitu kimoja kimoja. Kwa mfano hatima ya uchumi, kwa mfano hatima ya huduma. Tungeweza kueleza wiki nzima kipengele kimoja, hatima ya utumishi wako, ingetosha kuwa ni semina ya wiki nzima. Lakini tungeweza kuelezea hatima ya uchumi wako hapa duniani, maisha yako ya kiuchumi ni kitu cha wiki nzima pia. Lakini ningeelezea hatima ya maisha ya mahusiano, kuoa, kuolewa au ndani ya familia, hicho nacho ni kitu kipana sana. Kwa hiyo Mungu atatupa neema, tutagusagusa vitu muhimu ambavyo ili hatima yako itokee lazima vile vitu vikae vizuri. Sasa Mungu alipoumba aliweka hatima ya mtu. Sasa ujumbe anasema vita ya miungu juu ya hatima yangu, kwamba Mungu aliumba akaweka hatima ndani yako, lakini kazi kubwa ya miungu ni kuharibu hatima ya Mungu ndani yako na kuweka hatima ya kwao. Mungu atusaidie sana. Sasa kitabu kile cha Yeremia 1:4-10. Sasa hapo ukisoma unaona Mungu anasema na Yeremia kwamba Yeremia, kabla sijakuumba nishaweka mifumo yako, mwanzo wako hadi mwisho. Hapa anaelezea kipengele cha utumishi. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kuharibu na kubomoa na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hii mistari inatupa picha nyingine tena kwa Yeremia. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa tunaona Daudi anaeleza wakati anaumbwa, lakini Yeremia Mungu anaenda mbali kwamba hata kabla sijakuumba ndani ya tumbo nalikujua.
Na kwenye semina hii tutaona kwamba hatima inaweza kuharibiwa ukiwa ndani ya tumbo, lakini inaweza ikaharibiwa ukiwa kwenye kiuno cha baba, au inaweza ikaharibiwa kupitia ukoo wako, au inaweza ikaharibiwa kupitia kabila lako, au inaweza ikaharibiwa kupitia vizazi vingine. Kwa ni somo ambalo litatupa kuingia kidogo ndani. Kusudi kubwa ni kushughulikia hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siri ya maisha ya mwanadamu imefungwa ndani ya hatima. Sasa Mungu aliponipa ujumbe, alinipa kuona vitu vingi ambavyo vimefichwa ndani ya hatima, na kwenye semina hii tutaingia taratibu tukiangalia kitu kimoja baada ya kingine tutakachoweza kukiangalia, kusudi ni turejeze hatima zetu ambazo Mungu aliziratibu hata kabla hajatuumba katika matumbo mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia hapa anaeleza kwamba Mungu alimjua akamtenga toka tumboni. Sasa Mungu anamfuata, anadhihirisha kwa Yeremia kile ambacho alishakiumba hata kabla Yeremia hajatoka duniani, kwamba nilishakujua, nilishakutenga, nilishakuweka wakfu, wewe ni nabii wa mataifa na falme, na nitakupa kazi, nitakutuma kwa kila mtu, na nimekupa mamlaka ya kuvunja kwa kuharibu na kuangamiza, kisha kujenga na kupanda. Sasa huyu ni Yeremia. Mungu anafunua kwa nini amemuumba, anaeleza huduma aliyompa, lakini anaeleza kusudi lake ndani ya huduma, lakini anaeleza na huduma yake itaenda mpaka wapi. Amepewa mataifa, amepewa wafalme. Kwa akifanya huduma asifikie wafalme na mataifa, atakuwa amefanya huduma, lakini hatima yake imeshapigwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Asogea taratibu. Sasa twende tuangalie kitabu cha Zaburi, kinatupa kuona mfumo wa kupiga Zaburi 51:5. Hapa ndo kuna kiini kikuu cha vita miungu katika kuharibu hatima, na hii mistari ndani yake tutapata siri nyingi za miungu namna inavyoharibu hatima. Zaburi 51 mstari wa 5 na 58:3-5. Hii mistari tutacheza nayo sana. Nimeona siri nyingi ambazo zimefichwa ndani yake za kutusaidia namna ya kutoka tulipokamatwa. Zaburi 51 mstari wa 5 nasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. 58:3 anasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. 58:3 hadi 5. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikia sauti ya waganga, ijapo wafanya uganga kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna siri nyingi zimejifunga, na tutapita taratibu tukifunua siri moja baada ya nyingine, ili tuone namna gani miungu inaharibu hatima zetu na inakuwa ni ngumu kutoka. Na Mungu amenipa siri ya mimi kutoka mahali hatima yangu imeharibiwa, na siri ya wewe kutoka mahali hatima yako ilipoharibiwa na miungu. Lakini kwa wale ambao ni watumishi kwenye somo hili, Nimepata siri ambayo itawasaidia watumishi kuwasaidia watu wengine kutoka mahali ambapo hatima zao zimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema Daudi, anasema mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sasa Daudi kuna kitu anaelezea kwamba Mungu alimuumba vizuri na akaweka hatima ndani, akaumba na siku za Daudi ziliumbwa siku anaumbwa. Lakini kule kwenye Zaburi tulianza kusoma ile ya 39 anasema, na vile vilivyoumbwa chuoni mwako vimeandikwa vyote pia. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, Mungu alipomuumba Daudi aliumba na kitabu cha Daudi, na ndani ya kile kitabu akaandika kila kitu cha Daudi atakachokiishi akiwa hapa duniani. Kona mimi Harrison, ile siku Mungu ananiumba, aliumba kila kitu cha kwangu, akaumba na siku zangu zitakuwaje hapa duniani. Hata siku hii niko hapa nafundisha semina, hii siku iliumbwa wakati Mungu ananiumba. Kwa hiyo leo ninafungua ukurasa katika kitabu changu mimi, na wewe uko hapa unasikia semina leo, umefungua ukurasa ndani ya kitabu chako kupata siri ya kupigwa kwa hatima yako. Zima nipata vizuri?
Amen.
Kwamba kila mtu hapa ana kitabu chake katika ulimwengu wa roho kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuomba wiki hii, omba sana. Kama unaweza kufunga wiki hii, funga sana. Na unayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kama unaweza kufunga wiki hii, funga sana. Nimeona neema kubwa ya ajabu ya watu kutoka kwa kishindo waliposhikiliwa na miungu juu ya hatima zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali watumishi wa Bwana. Sasa nataka tuende sasa kwenye kitabu cha ile Zaburi ya 58. Sasa pale kuna kitu kinafunua kwa nini Daudi ilifika tu akazini na mke wa mtu. Kwa nini Daudi alianguka? Kwa nini alijua siri kwamba anguko langu liliwekezwa na miungu ile siku naumbwa? Sasa anasema kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamesema wamepotea, wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi, azibaye sikio lake, asiyesikia sauti ya waganga, ijapo wafanya uganga kwa ustadi. Miungu ikipewa nafasi, athari ya mtu kwenye hatima inakuwa ni kubwa kweli kweli, inakuwa ni pana kweli kweli. Sasa nataka tuingie taratibu, tukiangalia kidogo kidogo juu ya hii mistari hapa miwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa andika. Miungu inapopewa nafasi kuharibu hatima. Miungu inapopewa nafasi ya kuharibu hatima. Miungu inapopewa nafasi kuharibu hatima. Nataka leo tuanze kuweka msingi ili uanze kuona kitu fulani.
Nataka hii mistari sasa tuiangalie vizuri, kwamba anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sasa hiki kinachoelezewa hapa ni kwamba ni miungu imepewa nafasi na mama au na baba au na ukoo au na kabila. Hiyo nafasi waliopewa miungu inawekeza kwa mtoto akiwa tumboni, au inawekeza ile siku mtoto anazaliwa. Na ule uwekezaji ambao miungu inawekeza, matokeo yake anasema tangu tumboni wamepotea. Kwa hiyo mtu anapoteza nafasi hata kabla hajazaliwa, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sasa kwa mfumo wa somo letu, kinachopotea akiwa tumboni, nafasi yake inapotea au hatima yake inapotea akiwa tumboni, na anawekezewa hatima ya miungu toka tumboni. Na ile hatima ya miungu ikiwekeza, kuna matokeo. Matokeo ya kwanza, anaanza kusema uongo toka tumboni. Yaani ni udhihirisho wa kwamba miungu imewekeza kwamba baada ya kusema kitu juu ya hatima ya Mungu, anasema kitu kingine nje ya hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake. Kwa hiyo inawekeza kwenye kinywa toka tumboni, lakini anasema anaziba sikio asisikie. Kwa mtu akiharibiwa katika hatima, anasema sikio lake linazibwa, na anasema asiyesikia sauti ya waganga japo wafanya uganga kwa ustadi. Mtu akizibwa ufahamu wake, gharama ya kumsaidia toke ni gharama kubwa. Na usipojua, usipopata ufunuo wa Roho Mtakatifu, unaweza ukafanya maombi yakaisha, mtu habadiliki. Lakini wewe mwenyewe binafsi, hatima yako ikiharibiwa, kuna gharama kubwa ya kurudi tena kwenye hatima, kwa sababu mfumo wako wa uelewa juu ya hatima unafungwa. Yaani huoni tena chochote juu ya hatima, unaishi lakini ni nje ya hatima. Kwa kuna vitu juu ya elimu vimezibwa, kuna vitu juu ya uchumi vimezibwa, kuna vitu juu ya utumishi vimezibwa, na hata ukitafuta msaada ni ngumu kupata msaada. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wanisikiliza saa hii, kuna vitu wanaona kabisa hiki kitu hakiko sawa, lakini anatafuta inatokaje hapa, lakini inagoma kutoka. Kuna watu wanaomba juu ya uchumi na wanafunga na kuomba na kupambana, uchumi haubadiliki. Uchumi wako umefungwa ndani ya hatima. Hatima imeharibika na uchumi umeharibika. Kuna watu wanaomba juu ya huduma zao zisogee, lakini hatima yao ya huduma imezuiwa. Ijapokuwa wanang'ang'ana kweli kweli, lakini vitu haviendi. Tatizo, hivyo vitu viliharibika toka tumboni na vimezuiwa toka tumboni.
Kwa hiyo inahitajika hekima na maarifa ya Mungu ili utoke hapo ulipokwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika, miungu ikipewa nafasi inawekeza toka mtu akiwa tumboni. Miungu ikipewa nafasi inawekeza toka mtu akiwa tumboni au kwenye viuno kabla ya kuwa tumboni. Miungu ikipewa nafasi inawekeza toka mtu akiwa tumboni au kwenye viuno kabla ya kuwa tumboni. Miungu ikipewa nafasi inawekeza toka mtu akiwa tumboni au kwenye viuno kabla ya kuwa tumboni. Miungu ikipewa nafasi inawekeza toka mtu akiwa tumboni au kwenye viuno kabla ya kuwa tumboni. Miungu ikipewa nafasi inawekeza toka mtu akiwa tumboni au kwenye viuno kabla ya kuwa tumboni. Pointi ya pili, miungu hupata nafasi kwa kufanyika ibada za miungu. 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 Pointi ya tatu au ya nne. Miungu ikiwekeza huweka silaha zake na kuzuia kitu kingine kuingia kumsaidia mtu. Miungu ikiwekeza huweka silaha zake na kuzuia kitu kingine kuingia kumsaidia mtu kurudi kwenye hatima. Miungu ikiwekeza huweka silaha zake na kuzuia kitu kingine kuingia kumsaidia mtu kurudi kwenye hatima. Miungu ikiwekeza huweka silaha zake na kuzuia kitu kingine kuingia kumsaidia mtu kurudi kwenye hatima. Miungu ikiwekeza huwekeza silaha zake na kuzuia kitu kingine kuingia kumsaidia mtu kurudi kwenye hatima. Naona bado mnaandika. Miungu ikiwekeza huweka silaha zake na kuzuia kitu kingine kuingia kumsaidia mtu kurudi kwenye nafasi. Hii tumeiona kwenye kitabu cha Zaburi ya 58 tuliposoma pale. Anasema vinywa vyao ni kama joka linatoa sumu, lakini anasema masikio yao yamezibwa yasisikilize chochote, masikio yake ni kama kiziwi. Anasema ingawa waganga hufanya uganga kwa ustadi, lakini haponi. Sasa kinachotokea ulimwengu wa roho, zikifanyika ibada za miungu kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila, ile miungu inapata nafasi Na ikipata nafasi inawekeza silaha zake ndani ya mtu ili afanye ya miungu au afanye hatima za miungu. Lakini kwa nini akasema masikio yamezibwa kabisa, hayawezi kusikia? Sasa anaposema uganga, sio uganga wa kienyeji. Yaani mtu anatafuta, watu wanatafuta kumsaidia, lakini ni ngumu kusaidika. Kwa mfano, kuna mtu miungu imewekeza ulevi, na huo ulevi umetoka kwenye madhabahu za miungu, amewekezewa, hata umshauri mara saba kuacha ulevi haachi. Kwa nini? Hatima yake imewekwa mlevi mpaka mwisho. Kuko na gharama ya kumsaidia kutoka alipowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kutoka 32:7-8. Kitabu cha Kutoka 32:7-8. Taka tupate nafasi ya kuingia taratibu kidogo kidogo. Kitabu cha Kutoka 32:7 hadi 8. Kutoka 32:7 hadi 8. Lakini Kutoka 32 hiyo hiyo 25 hadi 28. Kutoka 32:7-8 unaruka mstari wa 25 hadi 28. Nitasoma. Neno la Mungu inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, hayashuka, kwa maana watu wako waliowatoka katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia pale kwanza kwamba miungu inapewa nafasi ya kufanyiwa ibada. Sasa hapa tunaona taifa la Israeli, Mungu alipowafuata pale Misri, alisema na wao kwamba hatima yao waingie Kanaani. Alisema na Musa, akampa maelekezo ya kwamba sasa ninawatoa, ninawapeleka Kanaani. Kwa hiyo Mungu aliwaambia, akaweka hatima ya wao kwamba ni lazima wafike Kanaani, na akawaambia kule kuna maziwa na asali. Haleluya! Sasa wapo katikati ya njia, Musa ameenda mlimani kufanya maombi, watu wakasema Musa amekawia, wakafuata Haruni akatengeneza ndama wakaiabudu. Sasa wao waliabudu tu, lakini Mungu akasema shuka, maana kwa sababu watu wako waliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikwambie hivi, nafsi ni chombo cha kubebea hatima ya mtu. Andika hiyo. Nafsi ni chombo cha kubebea hatima ya mtu. Nafsi ni chombo cha kubebea hatima ya mtu. Nafsi ni chombo cha kubebea hatima ya mtu. Nafsi ya mtu ni chombo cha kubebea hatima ya mtu. Kwa hiyo miungu ikipewa nafasi, kituo cha kwanza Ni kuharibu nafsi ili iweze kuharibu hatima. Andika. Kwa hiyo miungu ikipewa nafasi, kituo cha kwanza ni kuharibu nafsi ya mtu ili hatima yake iharibike. Kwa hiyo miungu ikipewa nafasi inaharibu nafsi ya mtu ili hatima yake iharibike. Pointi ya kwanza ilisema nafsi ya mtu ni chombo cha kubebea hatima ya mtu. Kwa hiyo miungu ikipewa nafasi inaiharibu nafsi ili kuharibu hatima ya mtu. Kwa hiyo miungu ikipewa nafasi inaharibu nafsi ya mtu ili kuharibu hatima ya mtu. Kwa hiyo miungu ikipewa nafasi inaharibu nafsi ili kuharibu hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nafsi ya mtu imebeba akili, ufahamu, nia, uelewa, hiari, maamuzi. Kwenye nafsi kuna macho ya mtu ya kuona kila kitu. Kwa nafsi ikiharibiwa, si tu inaharibiwa nafsi, ila vinaharibiwa vilivyoko ndani ya nafsi na kuwekeza vingine ndani ya nafsi. Kwa nafsi ni ile ile, vinaharibiwa vilivyokuwepo, alafu vinabadilisha, vinafanya kwa upande wa miungu. Kwa hiyo kama ni maamuzi, anafanya maamuzi juu ya miungu. Kama ni eneo la uchumi, ni kwa makusudi ya miungu. Kama alikuwa ni mtumishi mzuri wa upande wa Mungu, anatumiwa kiwango hicho hicho kwa mtumishi wa miungu. Yaani miungu inachotafuta ni ule uwezo wa mtu alipoumbwa, wanaugeuza na utumia upande wa kwao. Kwa nafsi kishaharibika, hatima ya mtu imeharibika jumla. Kwa mfano, unaomba juu ya uchumi, lakini maarifa juu ya uchumi hapo ndani ya nafsi yako haipo kwenye uchumi. Yaani hatima ya uchumi ipo kwenye nafsi, si kwenye kufanya kazi. Mungu anapotaka kusaidia kiuchumi, anakupa uelewa nini ufanye ili ufanikiwe. Sio kwamba anapewa pesa. Kuna mtu ambaye Mungu amempa pesa, lakini kwa sababu nafsi imeharibika, uchumi wake hauendi. Mungu akitaka uchumi badilika na kupa wazo juu ya uchumi, alafu uchumi unasogea. Sasa kama nafsi ilishaharibiwa, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kuna vitu vikishaharibika kule ndani, kuna matokeo. Sasa tuone ule mstari wa 25 hadi 27, tuone sasa matokeo ya nafsi ikishaharibika. Basi Musa alipoona kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, kati ya marago, mkamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000.
Musa akasema jiwekeni wakfu kwa Bwana mpaka ngapi? 24 mpaka 28. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pointi inakuja hivi. Kwa nini kule kwenye Zaburi anasema hawa watu sema ni kama joka kiziwi asiyesikia ameziba sikio lake, ingawa waganga wafanya uganga kwa ustadi wao hakuna matokeo. Sasa hapa tunaona, hapa ndo tunapata ufunuo. Walisema Musa wewe haupo, tumetafuta Mungu mpya twende na yeye. Sasa walipoabudu ile ndama, Biblia inasema wakajiharibu nafsi zao. Musa akashuka mjini. Sasa nimekuja, aliye upande wa Bwana na aje basi kwangu. Kabila 11 zikagoma, ikabaki kabila moja tu ya Lawi. Kabila 11 zikasema hatumtaki huyo Mungu wa Musa tena, tumesema tunamtaka Mungu wa nani? Wa ndama. Lakini tatizo, nafsi zilishaharibiwa, wakaharibiwa nia zao, wakaharibiwa maamuzi yao, wakaharibiwa ufahamu wao, wakaharibiwa akili zao, na vikawekwa vitu vingine vya kuambatana na hiyo miungu ya ndama. Wakati Musa anapiga mahubiri pale, aliye upande wa Bwana na aje kwangu, akasema Musa, hatuko tayari kumtaka tena Mungu wako. Maamuzi yao yaliharibika, hiari yao iliharibika. Ambapo Zaburi akasema, yani hao watu masikio yao hayasikii chochote. Akasema sasa natoa hukumu, anayegoma anakufa saa hiyo. Akasema pamoja na adhabu, lakini tuko tayari kufa, tunamfia Mungu wa ndama. Tunaona, hebu turudi tuone pointi, kwa nini Zaburi akasema masikio yao yamezibwa, ijapokuwa unafanyika ustadi wa kusaidia, lakini hawasaidiki. Musa alijaribu kuwasaidia, lakini waligoma mpaka kifo, wakafa watu 3,000 siku ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatima ikiharibika, gharama ya kurudi ni Mungu aingilie kati. Ni Mungu aingilie kati, kwa sababu yani kuna vitu vinasimama kabisa. Hatima ikishapigwa lazima Mungu aingilie kati, lakini gharama yake sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee kidogo. Sasa tuangalie mbinu za miungu kuzuia hatima ya mtu. Sasa tuanze kuangalia kwani sikio linazibwa kabisa kabisa. Tuone mbinu inayotumika kukuzuia kurudi kwenye hatima. Mbinu zinazotumika kuzuia mtu kurudi tena kwenye hatima. Mbinu zinazozuia mtu kurudi kwenye hatima. Kitabu cha Kutoka 32, tutasoma sasa mstari ule wa 29 Hadi 30. Tupate kitu hapo ndani. Mbinu za miungu kuzuia hatima ya mtu. Kutoka 32:20-30 nasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akaambia watu, mmetenda dhambi kuna sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya kwanza ya miungu ni kitendo cha mtu kuwekwa nafsi yake wakfu kwa miungu. Yaani, kwa nini anasema imeharibiwa? Inachofanya miungu ikipewa nafasi inakuweka wakfu kwa miungu ili utimize hatima ya kwao. Mungu alipotuumba anasema kwa Yeremia, nalikutakasa nikakuweka. Ina maana Mungu alimweka wakfu Yeremia toka tumboni hata kabla hajazaliwa. Lakini tunasikia habari za Yohana Mbatizaji kwamba aliguswa Roho Mtakatifu toka tumboni. Tunasikia